Six victims of the Kamara tanker explosion were over the weekend buried in a mass grave after an emotional send-off church service. The six were burnt beyond recognition at Kamara area along the notorious Nakuru-Eldoret highway, where several others suffered severe burns after the fuel tanker exploded as they were scooping fuel. The families of the deceased had asked the government to assist them conduct DNAs to enable them bury their kin at home. Emotions ran high as the bodies of Nahashon Kibet, Richard Bii, Victor Kipkoech, David Kipkurui, Eric Korir and Lawrence Kipsang, who was 17 years old, were brought enmasse, where the locals were warned against looting goods on transit at the accident scenes.
Hakuna mahali unaenda Kenya hii bila kusikia Sachangwan. Ukisikia moto tu watu nasema Sachangwan. Na Sachangwan hapa ni karibu sana. Nilifuata kijana moja mpaka Nakuru hospitali na aliniambia hata alipoteza ndugu yake kwa ile ya Sachangwan. Na hata yeye alikuja tena, na bahati tu niliuliza daktari anasema 10%. Hata mimi nafikiri labda ametoka. Na yeye anatoka upande ya Total. Sijui hata alifika namna gani.
Shida ambayo watu wetu wako naye ni kukosa hela mfukoni. Kuna hapa Total, na mimi nasema ijapokuwa hapo si Kamara hapa, lakini ni Kamara division. Hapa Total tulikuwa tumeagizwa, tumeambiwa kwamba tutapata mahali lori zitapaki, na imechelewa. Saa zingine tunasikia imesonga kidogo, inaenda karibu Kibunja. Saa ingine tunataka hiyo mahali ya kupak malori